Akitembelea katika maeneo ya kiwanja cha Mao Zedong, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa ametoa wiki 2 kwa kampuni ya uzoaji taka ya Green Waste ili kuangalia utendaji wao.
Tuassume hivyo mnavyosema, kama mngelikuwa mnafanya hivyo, inakuwaje leo taka hizi hazionekani kama zimewekwa asubuhi? Hizi si za asubuhi, hizi inaonekana kwa ratiba yenu, taarifa nilizo nazo, jaa hili hesabu yake ni Jumatano, si ndio? Maana yake obvious ndio uje uzoe leo. Sasa kama taka hizi zimejaa tokea siku ya Jumatatu, Jumapili, wewe unakuja kuzoa Jumatano, bado bwana hamjaonesha kabisa. Mimi nafikiri nikwambie ni wazi Green Waste, na kupimeni ndani ya wiki 2 hizi, mmeshindwa, tunavunja mkataba. Green Waste tunatizama wiki hii uwezo wenu, tunaangalia nyie mnajua mna majaa mangapi?
Tunayo.
Mangapi?
Najua. Sasa hivi tumeambia
Nyie Green Waste mnajua mnaohudumia mangapi?
yes. Yote tunayahudumia sasa hivi, yote 43.
Mangapi? 43.
Lakini tunataka tuyapunguze yawe machache, kwa sababu ukiendelea kuyaconcentrate yakiwa mengi sana, at the end of the day utakuwa una kazi ya ku rescue situation tu kwenye majaa, hauwezi kufanya zote.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba wewe mji huwezi kucontrol wewe peke yako, lazima upate mtu mwingine?
Hapana, tuna uwezo, ndio maana tumefika.
Kama mna uwezo, kwa nini majaa yanabaki? Kwa nini? Maanake mnapojibu majibu, jana nilikuwa nakusikieni, mnajibu majibu mepesi, watu kuweka kwenye viroba. Hiyo it's not big reason. Maanake kama kuweka kwenye viroba, okay, tuassume ameshaweka kwenye viroba. Hivyo viroba vikifika barabarani, je, ndio solution? Sisi tunachotaka mzoe taka, taka zisiwemo kijijini. Si swala la kuweka kwenye viroba au vipi, hiyo ni another reason. Unadhifu wa kuziweka taka zenyewe. Sisi tunachotaka taka tusizione mjini. Hatuwezi kupita humu tukawa tunaona taka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wewe mwenyewe majaa yako inaonekana wazi kwamba wewe mwenyewe huyajui. Mimi nikikuuliza hapa kama mpaka akujibie mkurugenzi, maana yake mwenyewe hujamonita vizuri. Swala la kuwa na askari walinzi, ili wafanye nini walinzi? Wasije wakaweka taka saa 5 wewe unataka mchana? No, sisi tunataka watu kama wanataka majumbani mwao wasiziweke pembeni, wazilete jaani. Jaani zikifika ziwe on time, zimeondoshwa taka. It doesn't matter what. Sasa ukianza kusema unaanza kumrestrict mtu, maana yake unatengeneza hombwe jengine huko vijumbani. Kama mtu anatumia taka au kama kiwanda kinatumia taka, maana yake ziweke pembeni mpaka kwa time unayotaka wewe. Ukileta huku sasa unaleta mzigo. Mimi nataka mjiongeze na kupeni wiki 2. Nataka kuona maeneo mmepewa kweli tuwapime mna. Vinginevyo navunja mkataba.
Kauli hiyo ameitoa kufuatia kutoridhishwa na ufanyaji kazi wa kampuni ya Green Waste. Amesema ametoa muda huo kwa lengo la kampuni hiyo kujipanga upya ili kuhakikisha majaa hayo yanadhibitiwa. Aidha, amewataka wafanyakazi wa manispaa ya Mjini kushughulikia maeneo ambayo yapo chini ya mamlaka yao kama sheria inavyoeleza.
Manispaa, kwa nini basi tusiegemee kwenye hizo sheria zetu katika kutunza usafi? Tukajua karo hii anatumia nani na nani, tukachukua hizo hatua kwanza za kumwambia, pili tukaona tunachukua hatua za kisheria. Hoja yako ni kwamba kuna pesa zinachukuliwa kwengine na taasisi nyingine. Sawa, lakini utaratibu wewe unapokwenda kwenye ile nyumba ambayo mtu kajenga mwenyewe, huwa tunakuoneni kule kwamba mnachokifanya kumwita mtu na mnamwambia na mnamjazisha karatasi kwamba kesho tukipita huo umefanya 1 2 3. Hapa mmefanya mazungumzo zuri, la kwanza. La pili mshafanya mazungumzo. Tatu, maana yake hamjaona hiyo hatua, hali inakuwa mbaya, maradhi sasa hivi yanaongezeka, kipindupindu, Mungu atupishie mbali. Nyinyi kama manispaa, kwa mujibu wa sheria zenu, mnapokuta mazingira haya kwenye mtu nyumba iliyomzunguka, mnatakiwa kufanya nini? Mkurugenzi, hapa pana jambo lazima nalo ulitizame. Tumesema tusimame makusudi na hili nalo uliangalie. Kama umewapa kampuni, nayo tujue tumewapa kampuni, ni sehemu ya taka. Lakini kama hili liko kwako, maana yake hili lazima ulisimamie.
Akitoa maelezo mafupi juu ya uchukuzi wa taka, mkuu wa wilaya ya Mjini Mheshimiwa Rashid Msaraka amesema.
Hizo ni tani 120. Kuna tani 80 zitakuja kukutana na tani 80 za siku ya pili. Hiyo lazima hatuwezi kuavoid nini flooding, lazima hatuwezi kuavoid.
Kwa hiyo sasa kimsingi ni hayo maeneo ya wao na uwezo wao binafsi. Sababu haiwezekani sisi kila siku tunaamka na majaa tu. Yaani inakuwa kama vile mkuu wa wilaya wewe shughuli yako yote ni majaa tu, majaa tu. Huna shughuli nyingine.
Mimi nataka nikwambieni, wala sihitaji longolongo ya maneno mengi. Rutini zenu hamjapanga vizuri. Na hili linatushawishi kuangalia vizuri mkataba, kwa sababu hatujaridhishwa na kazi yenu. Frankly speaking, kazi yenu ya uzoaji taka hatujaridhika nayo. Kwanza inaonekana vifaa hamna vya kutosha, lakini pili, namna ya kumonita hayo majaa inaonesha wazi hamna linki nzuri kwenye maeneo. Hamjui wapi kuna taka, hamjui wapi. Yaani mnaonekana mnaenda tu kubahatisha bahatisha. Na huu mji tumekupeni. Lakini sasa hivi concentration inaonekana kama vile mmeibakisha sehemu moja tu. Sasa hivi kwenye maeneo yote, yani uchafu umerudi vile vile kama zamani. Yaani hakuna tofauti na pale tulipokuwa tukiwatumia wale vijana na sasa. Hatuoni tofauti yoyote. Sasa hivi usafi eneo lilobaki linaimarishwa nini, barabara ya airport kuliko baki kote. Hakuna chochote, yani ni uchafu tu mtupu.
Nikiripoti ni mimi Salha Rashid, Riyadh TV.